Tarehe 21 mwezi huu wa pili ndani ya Kifa kutakuwa na pambano kubwa la boxing mtaani kwetu. Kuna zao jipya limekuja. Kuna mtu anaitwa Issa Maneva, lakini wenyewe wamemzoea kumwita Issa Chikawe. Kuna Idi Kayumba, kuna Isaac. Ili ingizo jipya kabisa ndiye kucheza hata mechi moja. Kuna mkongwe anaitwa John Chuo, huyu mbaya sana ujue. Thailand alinilazia mtu mpaka wa Thailand wakasema Tanzania hataki tena kucheza nao. Yeye njoo tuangalie. Kuna mabondia tofauti tofauti, kuna mtoto anaitwa Hasani Ndonga ambaye anakaa huko maeneo ya Vina Hoteli. Kuna akina Sunya, akina Hamisi Msondo, nimechukua sehemu nyingi, Mlandizi, nimechukua Bagamoyo, yote kutengeneza combination kuwa na michezo sahihi, watu wajifunze, pasiwe Manzese au Mburahati au hivi tu. Wote ingieni na tufanye kazi, watoto waonekane, wafike pale tunapotaka. Mapromota wakubwa na kuombeni. Hii ndio chance yenu ya kuja mtaani kwetu kuangalia mabondia.
Nachopenda kuambia washabiki wa ngumi mkoa wa Dar es Salaam na washabiki wetu kutoka Gongo la Mboto, mje kwa wingi siku ya tarehe 21 uwanja wa Kifa, pale bondia Hassan Kube anavyomgaragaza mtu kipigo kibaya Issa Chikawe na kumng'oa rasta zake kuja nazo Gongo la Mboto. Pia mje muangalie bondia hatari chipukizi Juma Bilo kutoka pande za Pugu Mnadani ambaye yuko timu Ndota Promotion, amejiandaa vizuri kumsambaratisha bondia kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo pambano hili ni pambano la face off ambalo litakutanisha mabondia wanaocheza tarehe 27. Siku hiyo tarehe 21 wote watakuja katika ukumbi huo wapo kiwanja wa Kifa kwa ajili ya kutangaza pambano lao tarehe 27. Kwa hiyo siku hiyo burudani za siku hiyo kutokana na mapambano makali ambayo yatakuwa kiingilio cha kawaida tu. Kwa hiyo ninachopenda kuambia shabiki, mje muone ngumi zinavyopigwa.
Mpinzani wangu namwambia kwamba mimi nipo vizuri, nimejiandaa vya kutosha, nipo tayari kwa ajili ya kupambana. Japokuwa Issa Chikawe ni kama familia moja, lakini kwa sababu baba amesema tupigane, tutapigana tu. Umenielewa? Tutapigana kwa sababu mimi nimejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo namwambia aje tuje tucheze. Alafu kitu kingine kwamba mabondia tumejiandaa kwa ajili ya kupigana pambano. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba majaji, marefali wawe wa kweli. Sio mwisho wa siku napambana pale, namaliza pambano, afu mwisho wa siku matokeo yanatokea tofauti.
Wataalamu wanasema kila shindaye vita huyo huitwa shujaa. Mabibo imesimama, hakuna tena unyonge. Yule mkali wa vita ya ulingoni amepewa bendera ya kuipeperusha Mabibo. Mabibo. Ni Habibu Pengo. Habibu Pengo. Eti yule jamaa si alimchapa Deo Samueli? Sasa ameletewa pengo. Francis Miyeyusho aka Chichimawe, mtoto wa Kinondoni, anakwenda kulipa madeni kwenye usiku wa kisasi pale Next Door Arena Februari 27 mwaka huu, yani 2021. Mabibo hakuna unyonge tena. Ni kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kawaida, shilingi 20,000 kwa VIP na shilingi 50,000 kwa VVIP. Njoo ushuhudie kisasi kinavyomalizwa. Imedhaminiwa na gazeti la Sport Extra, Plus 255 Global Radio, KB's Hotel, Peak Time, Smart Genie, DSTV pamoja na Plus TV.